Waliosema kwamba huyu mama hataolewa, na kutangazia kama uko hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, utapata mume wako, utapata mke wako katika jina la Yesu. Hakuna cha uchungu tena, yupo Yesu mwana wa Mungu. Biblia inasema aliziacha enzi na mamlaka akashuka, na tena sio muda mrefu tunaenda kuadhimisha kuzaliwa kwake Yesu Kristo Mnazareti. Ni yeye anayeondoa uchungu, ni yeye anayebadilisha, ni yeye anayenyosha mapito, ni yeye anayejibu haja ya kila mmoja. Haleluya! Ni yeye, ni Yesu pekee. Huyo ndiye rehema ambaye tunamhubiri asubuhi ya leo. Ni Yesu pekee huyo ndiye tunamtangaza, mwenye uwezo. Alikwisha kusema mimi ni Alfa na Omega, imekwisha kuwa. Yeye ni mwanzo na mwisho, hakuna tena cha uchungu. Hakuna. Baba, wazee kama hawa ingekuwa labda wapo kwa shetani mpaka sasa hivi huenda angekuwa anatembelea alifimbo namna hiyo na kuuliza wewe ni mtoto wa nani? Wazee kama hawa. Lakini namna hiyo baba, very strong. Yaani unajivunia baba, maana yuko vizuri ni kwa sababu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa unahangaika nini? Kwa Yesu kunalipa. Hakuna cha uchungu tena. Alishagongomelea msalabani, akasema imekwisha. Matatizo yako yamekwisha mama, matatizo yako Bwana alishalipa, matatizo yako hayapo tena, hakuna cha uchungu tena, hakuna cha maumivu tena, hakuna kwamba unasumbuliwa na chochote tena. Bwana yupo, Bwana yupo, ndiye anayeganga na kuponya mioyo ya watu. Unaanza kuangalia. Unaumia nini? Unaumia nini? Eti moyo wangu unaniuma, mume wangu si ameenda wapi? If you know Jesus, kama unamfahamu Yesu, Yesu anasema Mungu mkono wake si mfupi hata asiweze kuokoa, hata kama ameenda Marekani, hata kama ameenda Kigoma, hata kama ameenda Dar es Salaam, hata kama ameenda Mwanza, hata kama ameenda Zanzibar, ukiinama, ukinyanyuka, unamwona. Ukiinama, ukinyanyuka, unamwambia Bwana, hukunifanya mimi niwe mjane. Bwana, hukunifanya mimi niwe msibe. Namtaka mume wangu aje. Bwana anamleta popote pale. Hangaika nini mama? Lazima uwe jeuri, maana unaye pa kusema, unapo pa kusemea. Kama uko na raha tu. Umeondoka eh? Yeah. Umeondoka eh? Sema, Mungu, ninakuomba wewe unanijua Bwana, nimekukimbilia Bwana, uliniokoa, unalo makusudi na ulisema ya kwamba nitaambatana na huyu katika shida, katika raha. Leo hii weje Mungu popote pale alipo ageuze miguu yake aje. Bwana uyasikiliza machozi ya waliao. Ukisoma katika Biblia, Biblia inawatambua kina mama waombolezaji, inawatambua watu wanaoomba kwa uchungu. Nisikilize, tunashindwa kuomba kwa uchungu. Unasikia? Omba maombi ya utungu. Unaona kina mama, unakuta mama hivi tunavyozungumza, wanaume wanaweza sinielewe. Tungu ukimpata mama anafunga ngumu, anabana tumbo, anaamua, yani sikiliza, unakuwa tayari, yani unakuwa tayari kwa chochote. Unaomba maombi ya utungu ya kiasi kwamba kama unakwenda kuzimia, unasema haiwezekani, Bwana uliyenipa, naomba utende kama ulivyokusudia. Ulisema nitaishi na huyu baba, ulisema nitaishi na huyu mama. Bwana onekana, hakuna cha moyo wa uchungu tena. Nataka Bwana niishi kwa amani, nikuabudu wewe katika roho na kweli. Bwana anatenda, maana amesema Hali ngumu ya maisha inafanya watu kudhoofika, uchungu unaingia. Hali ngumu ya maisha inawafanya watu kumwacha hata Mungu. Hivi mwae kuona watu anaamua kuondoka, anamwacha Mungu kwa sababu ya pesa. Na sasa kina mama, nirudi kwenu, niseme nisiseme? Yaani maisha ya Kigoma tu. Na naomba nikushauri, usipende kupewa ofa. Na mimi ninunulie soda moja tu fulani. Mazoea huleta tabia. Si unanielewa? Yaani itakuwa soda soda. Leo huwezi kwenda kunichomea chipsi. Anakuchomea. Kesho kuku. Alafu wewe unaona ni mtu wa maana. Sikiliza. Mimi nimeishi Mnyiramba. Kuna Wanyiramba? Nyanyua mkono. Ehe, mwingine Mnyiramba yupo. Mama, nakifahamu vizuri Kinyiramba? Kidogo. Sasa utakuwa bado hujakifahamu. Mimi nimeishi na nani sikumagete, sawa? Na nani wa Mwanza, lakini Kinyiramba huyu wao wanasema hivi, kitegwa kina masala. Alafu ndio maana nakwambia wewe hamna. Kitegwa kina masala, ni kitega ni kina masala. Yaani unachokitega kina akili. Na kinachotega kina akili. Umeelewa maana yake? Wewe unayetega una akili na unayetegwa naye una akili. Umewahi kuona ndege unaweka vimtama pale sijui ni nini, anakula anazunguka zunguka. Hapa na hii, hapa kuna kitu hapa. Anakula anazunguka. Unakuta umeweka chombo zimeliwa zote. Kamtego kako kameachwa hivyo. Mimi nimewahi kutega. Tulikuwa tunatega, kuna ndege fulani hao wanakujaga wakati wa masika. Unatega, kuna mti unaweka unaokunja namna hii. Lakini unakuta ameshakula kwa pembeni, limebaki hivyo hivyo. Maana na yeye ana akili. Shetani ana akili. Sikiliza nikwambie, shetani ana akili kuliko mwanadamu unavyofikiria. Na ndio maana huwateka watu kulingana na utashi wao. Tabia yako wewe ulivyo ndiko anakopitia. Yaani yeye haondoki kwenye msingi wa tabia yako. Yeye anapita mle mle. Anapita kulingana na tabia yako ulivyo. Anapitia humo. Kama unapenda kujiungaunga na kina dada, mle mle atakuinulia. Mtu wa karibu alafu atakupigia. Kama unapenda kuchukua chukua ya kwamba hii kalamu kwani kuna nini, unachukua, utakufanya tu siku nyingine uje uibe kikubwa na unachoma moto unakufa. Maana tabia yako ndio mlango wa adui unakomtengenezea ili apite. Mlango anapita pale, alafu anageuza. Nguruwe unapomfuga huwa anajisikia raha sana, anajua nimefika,